Sasa tuko kwa njia, tuko tunaenda kuvua samaki. Niko hapa na dada yangu na kuna ndugu zangu wawili hapa. So tuko tunaenda, acha tuende tufike huko. Tuone kama Mungu atatusaidia leo tupate samaki. So itabidi niweke microphone hapa kwa jacket ndani ndio pengine upepo isishike sana. Sijui kama sauti itafanya. Unajua upepo ni mingi sana. Hiyo ndio shida. You get anything? So kwanza inafaa kutafuta samaki ndogo ndogo tutumie kama bait. So ndugu yangu ndio huwa anasaidia na hiyo, yeye anajua kutumia hii net, mimi hata sijui. So yeye anatusaidia atafute hiyo. Tukipata samaki ndogo ndogo ndio tuweke kwa hook, alafu tutupe, tutafute catfish zile kubwa kubwa. Nothing.
Caught a bass.
What do you get?
Bass.
They're not good for bait.
Can't keep them under 15 inches.
Oh. Sasa hiyo type ya samaki ati haturuhusiwi kukaa nayo kama haijafika inches 15. Ikipita inches 15 ndio unaweza kaa nayo.
There you go. There's your test.
Yep, hopefully it brings a lot of fish.
I have all of
Tumetafuta. Acha Mungu atusaidie tupate. Tukipata hizo ndogo ndogo ndio tunaweka kwa semanga nini, ndewana ama nini. Tunaweka kwa hizo basi iko. Tunaweka kwa ndewana alafu tunarusha ndani huko mbali kabisa kwa lake.
two bluegill.
Ooh, nice.
Put them in the bucket. Those are good. Those are one bait. And we are almost ready to set our captive frog. The later it gets, the more you'll get. One more bluegill. That's enough to start with. Come back after I get the rod set up.
Sasa amesema ati hizo zinatosha kwanza. So tuanze na hizo. So huwa tunatega tega, unajua yeye ndio mwenye hii vitu, lakini huwa tunatega tega. So unaona hapa tumetega ngapi? 1, 2, 3, 4. Tumetega 4 na tunaweka kengele. So kuna vikengele fulani viko huko juu. Unaona hii? So imetupwa mbali huko kabisa, na kama samaki itauma hiyo kengele italia na utaona pia inatingika. So unajua kukimbilia kuona Kama kuna samaki imeshikwa ama hapana. Unajua kuna kuvua samaki type tofauti tofauti. So hizi ni ile ya kuvua samaki ya huko mbali kabisa, na kama hii yenye yeye anatumia huko, anatumia ile ya kuvua samaki ya karibu karibu. So samaki ya karibu karibu inafanana tuseme matilapia na samaki type hizo, lakini ile ya huko ndani ni yenye tunaitanga catfish. Kuna wengine wanajua kama mudfish, lakini mudfish ya Kenya kwangu huwa naona inafanana vibaya sana, si kama catfish ya hapa. Catfish ya hapa inakaa safi. So tena mimi napenda sana catfish kuliko hizi samaki ndogo ndogo, lakini Mama Jimmy pia anapenda hizo samaki ndogo ndogo, so yote tu samaki ni samaki tu, yote ni mboga. So tuendelee kungoja tu tuone. Oh. Bas. Inaitwa bluegill but inakaa kama tilapia kiasi. Was that caught in a cast net? So hiyo ameshika tu kwa neti, hiyo neti ya kurusha iko sawa kabisa hiyo. So wanatumia watu wanaitanga tu madudu nafikiri, sasa tunaitanga worms hizi panga hapa hizi. Sasa tayari imeshika samaki tatu ile kubwa, list kubwa. Nice. Imefika zinakuja kukuja. Ni mwema.
You know what it is?
Oh, the big one.
Big one.
Surf rod. It's on a lot of day. Not serious, but ooh, it took it down. It's taking it. Nice.
Ba, fadhali.
Hey, Nick, can you go reel in my float ball rod before something breaks? Oh, I'm got it. Come on. Ah, brown.
Type ya samaki haikingi poa sana, ni kubwa lakini si poa. Hii samaki inakuanga nyama ngumu, si
I'm not going to fillet because I don't plan on filleting tomorrow, really.
Chicken.
nyama tu sasa hata kuku. So ni nyama tu ngumu, si nyama nyepesi kama samaki zingine kama tilapia na nini.
I caught like 5 of these last time, so I'm gonna let him go.
Nifika nyingi hii ya kitaki.
That's the one thing that I have a lot of snags. There you go. That's all we need.
There we go. That's plenty. Oh yeah, that's a lot.
Ameshika hizi samaki ndogo ndogo sasa kwa wingi.
That's all we need right there.
Hii ndio mzuri, hii inakwanga bait fish nzuri sana hii.
Oh yeah, that's all we need for a day.
Got something. Hey, finally I caught my first fish of the day. A little tiny yellow bass. Or is this yellow or striped or what is that?
Yellow bass.
Shida ni kadogo, acha karudi tu. Samaki ilifuruta tu mpaka ikaenda mpaka ndani.
That was
Dragged it all the way in the water.
yeah.
Karibu apoteze nini ndoani. Bas. Hii sasa ndio catfish. Hii ni samaki type mzuri sana hii. Yeah, it's pretty good size.
Yeah, he's nice. Yeah, that's a perfect eater.
Fat. Got something?
Who wants it? You want it?
Sure.
You want it? Pull as high as you can. I don't flop like that usually. Oh, tiny cat. No, he's a good eater.
Sweet. That's good.
He's a good eater.
So ni catfish kadogo, si kubwa.
I'm gonna catch nice little ones like that.
Yeah, kako sawa.
That's probably what the nibblers are.
So, tumepata mbili. Nje hii ndio masaa. Masaa inafaa jioni jioni kabisa hivi.
That's a nice little cat.
Hey, Baba Jimmy at least ameshikako samaki. Hata kama si kubwa. There we go. At least nimeshikako kitu, sijatokamo nil. Kuna nilishika haka kadogo lakini.
That's a nice one.
Yeah, it's not bad.
Nice eater, perfect eater in my opinion.
Nje nilishika kadogo type ingine yenye hata si mzuri. Kairudisha sasa, afadhali nimeshika moja. Mzuri.
What did you say? I like your approach. Feel it before you lift it this time. See if that makes a difference.
Yeah, there you go.
It's unreal.
Oh yeah, that's something there.
It looks
Oh, catfish.
Yeah, nice little cat.
what is it? Is that a flathead?
Is it a flathead? Is it?
That looks like a flathead.
It's a flathead.
That's a flathead.
That's a flathead.
Ha ha ha. Are those better?
Oh, don't lose him. Don't lose him. Don't lose him.
Do not lose him.
Phoenix, don't let him pull it on shore.
We almost never catch flathead.
Adi ni ngumu kushika.
That's like the 7th or 8th or 9th we've ever caught.
Okay, does somebody want to get in and get that? I don't want to.
Yes.
Okay, I'll bring it up.
Flathead, mine. We have
Okay, you got it? Good.
Oh, a
Nice one.
Hadizi ni
flathead
the
ngumu kushika.
is.
third biggest ever.
Sasa Mungu ni mwema.
Yeah, third biggest ever.
I mean, point them that way.
Okay, there.
That's how you hold a flathead, with the head towards me.
This way.
Because they're cool and they look wide. Okay, I'm getting good.
Extra long, extra short. It's got normal line. I don't know why they like it more, but they
Hey, dia mahali.
There you go. Bud hot.
Bas, this dada yangu na ameshika.
nice eater.
Yeah, it's
Perfect eater.
a good little fish.
I like it about 2 pounds bigger than that. What is that? A 2? It's probably sketchy.
Nice.
2 solid. No, 1 pound, 12 ounces.
That's crazy.
No, he's got to be more than that.
2 pounds, 3 ounces.
Okay, I need to lift it. Yeah, 2 pounds, 100 lumens.
All right, bring him the
Whoop, get it.
Bail.
Nice. He's a nice one.
Yes.
I don't know. We'll see just how big he is. And he's not huge.
He looks probably 10.
That's fine.
Yeah, he's super big.
Yeah, he's big.
He's big. Let's weigh him. We'll see.
He's more than a 10, I think.
If he's over 15 pounds, 3 ounces.
Great.
Oh, wow.
Okay, I'll take a couple here. There we go. Basi sasa tumemaliza, tunaenda nyumbani.